Khutba yetu ya leo katika msikiti huu wa Mtambani au Mivumoni hapa Dar es Salaam Kinondoni, khutba yetu inasema al-ma'rufu yaqi masari asu, kufanya mambo mema. Muislamu kama ana kawaida ya kufanya mambo mema, kufanya khairat, kutoa sadaka, kuwasaidia yamewazidia, anayajua hayajui, lakini yeye akawa na kawaida ya kusaidia kiasi anachoweza, basi ni sababu ya kuepushwa na madhara na mabalaa na misukosuko. Maana yake ni kwamba ndio maana Mtume akasema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Na Mtume akasema sanaiul ma'ruf, kufanya mambo mema. Muislamu ambaye ana kawaida ya kufanya mambo mema angalau kwa uchache wake ni sababu ya kuepushwa na misukosuko. Tukisikiliza hiki kisa ambacho nimekipata katika kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ya Imam al-Hafidh Abu Nuaim Ahmad ibn Abdillah al-Asfahani rahimahullah, amefariki mwaka 420. Bwana mkubwa huyu anaeleza kisa ambacho kimetokea, na nimerejea katika kitabu hiki juzuu ya 7 ukurasa 282, 83 au 84, imechapishwa na Maktabatu Tawfiqiyya, ni chapa mwaka 2015. Anasema rawa Abu Nuaim fil Hilya, amesimulia hiki kisa Abu Nuaim Ahmad ibn Abdullah al-Asfahani katika kitabu chake kinachoitwa Al-Hilya au Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, an Yahya ibn Abdul Hamid al-Hammani, naye anakisimulia hiki kisa kutoka kwa mwanachuoni huyu anaitwa Yahya au Abdul Hamid al-Hammani. Qala, anasema kuntu fi majlisi Sufyan ibn Uyayna, siku moja nilikuwa nimekaa darasani kwa mwanachuoni mkubwa anaitwa Sufyan ibn Uyayna. Sufyanani, Sufyanu ath-Thauri na Sufyan ibn Uyayna. Sasa anasema nilikuwa nimekaa katika darasa, kama vile mashekhe wanakuwa na darasa mbalimbali. Sasa anasema alikuwa amekaa katika hili darasa la huyu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah. Anasema fajtama alaihi alfu insan au yazidun au yanqusun, waliokusanyika katika lile darasa pale. Hebu nakuomba wewe bwana fulani, simama uwasimulie hiki kisa cha nyoka. Ndugu zangu katika iman mnaonifuatilia sasa hivi katika msikiti huu wa Mtambani na wengine wanaonifuatilia duniani sasa hivi kupitia Africa TV na Mahasin TV, sikiliza hichi kisa, kisa cha mwaka 420 au mwaka 400, na tunakuja kukisimulia leo mwaka 1443. Kisa cha nyoka. Huyu nyoka ilikuwaje? Anasema yule bwana alipoambiwa na Imam Sufyan ibn Uyayna asimame na aelezee kile kisa cha yule nyoka, faqala ar-rajul, yule bwana akawaambia wale walikuwa wamekaa nao jirani, asniduni, hebu nisaidieni kunyanyuka kidogo. Wakamnyanyua. Anasema fa asnadnahu, tukamnyanyua vizuri. Washala jufunu ainaihi, ikaanza machozi kumtoka machoni. Hajasimulia kisa cha nyoka, machozi yakaanza kumtoka. Faqala ar-rajul thumma qal, kisha akawaambia watu, shekhe mwenye darasa mwenyewe yupo pale, Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, akaambia ala, sikilizeni Waislamu mliopo hapa, ala, sikilizeni na nyinyi Waislamu mnaonisikiliza katika msikiti wa Mtambani na mnaonifuatilia sasa hivi duniani kupitia Africa TV, wa'u, na miazingatie haya. Akaambia hadathani abi an jaddi, hiki kisa anachoniomba shekhe nikisimulie, na mimi nimesimuliwa na baba yangu mzazi, na baba yangu mzazi naye amesimuliwa na babu yangu. Anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja kana yu'rafu, alikuwa anajulikana Muhammad ibn Humayd.
Alikuwa anajulikana Muhammad mtoto wa Humair. Wa kana lahu wara'un, huyu Muhammad ibn Humair alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mcha Mungu. Yasumu nahara, alikuwa na kawaida mchana kufunga funga za Alhamis na Ijumaa, masiku meupe yale, Alhamis Jumatatu, samani Jumatatu na Alhamis, masiku meupe alikuwa anafunga. Halafu yaqumu laila, na usiku alikuwa anaamka kusali. Hii ndio ile kawaida yake Muhammad ibn Humair. Sasa wakana hubiba ilaihi taqannus, alikuwa na tabia ya kupenda kuwinda. Unajua kuna watu wanaishi pwani, lakini hata kama hajamvua samaki basi aende pwani tu, kile ngarawa chake kizunguke zunguke pale. Na kuna watu wengine wa maporini, wa vijijini, angalau hatopata mnyama, lakini angalau aende na upinde au mkuki, angalau aende kuwaona wale wanyama. Anasema fakharaja dhata yaum, alitoka siku moja huyu Muhammad ibn Humair yatasayad, alikwenda kuwinda. Idh aradat lahu hayya, ghafla akakutana na nyoka. Muhammad ibn Humair, kisa kinaanzia hapo. Idh aradat lahu hayya, ghafla akakutana na nyoka. Yule nyoka alipokutana naye, faqalat, yule nyoka akamwambia Muhammad ibn Humair kwa sauti ya kibinadamu, ya Muhammad ibn Humair, wewe Muhammad wa mtoto wa Humair, ajirni ajaraka Allah, naomba unihifadhi na we Allah atakuhifadhi, niokoe na we Allah atakuokoa na mazito yako. Nyoka anatoa sauti ya kibinadamu. Qala laha Muhammad ibn Humair akashangaa, ni nyoka yule anatoa sauti ya kibinadamu. Akamwambia, mimman anti, wewe ni nani? Wewe unatokea wapi? Kwa nini? Akamwambia, qalat, naomba uniokoe, min aduwin qad dhalamani, kuna adui huko, kuna mtu wangu mbaya anataka kuja kunidhulumu, kuja kuniua. Faqala laha Muhammad ibn Humair akamuuliza yule nyoka, ai wa aina aduuka, huyo adui yako yuko wapi? Qalat lahu, yule nyoka akamwambia Muhammad ibn Humair, wawili porini. Akaambia, min warai, adui yangu ananifuata huko nyuma, ananikimbiza ili aniue. Ndugu zangu katika imani, sikilizeni vizuri sana. Wema hauozi, ni mithali ya Kiswahili. Hata kama yule yule mtendea wema atakuwa ameusahau ule wema, ama hakumbuki kwamba ulimfanyia wema, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wema wako upo. Asema min warai, yupo nyuma yangu. Qala laha Muhammad bin Humair akamuuliza yule nyoka, min ayi ummatin anti, wewe ni katika umma gani? Unaulizana na nyoka namna mpo wawili. Min ayi ummatin anti, wewe ni katika umati gani? Yule nyoka akaambia, min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi unaniona ni nyoka, lakini mimi namfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ninaamini ni mtume wa Allah na ametumwa na Allah. Qala Muhammad ibn Humair ameambiwa amsaidie, akaambia fafatahtu ridai, nikafungua nguo yangu niliyokuwa nimevaa. Wa qultu, nikamwambia ile nyoka, udkhuli fihi, basi ingia katika nguo yangu hii. Huyu bwana akipita hatakuona, utakuwa ndani ya nguo yangu. Yule nyoka akamwambia, qala, akamjibu, yarani aduwi, hata nikiingia ndani ya nguo yako ataniona adui yangu. Ndugu zangu, unamkabidhi nyoka ingie ndani ya nguo yako, nini kinatokea? Mende tu, kama atatokea mende hapa msikitini hapakaliki. Kuna baadhi ya sisi wanamume ni waoga, na baadhi ya wanamume hata kulala pekee chumbani mkewe akisafiri anapata tabu. Wanaume wa namna hii tupo, hawezi kulala kabisa. Kila mwanamume anajijua hivi, anaweza kasema Sheikh Rusaganya anasema mimi. Kuna baadhi ya wanamume ni waoga, yani wanaoga kabisa. Likitembea barabarani unamuona mwanamume lakini ndani muoga. Na tena anaweza kumwambia hata ndugu yake, bana bana, samahani bana, naomba simu yako sio lazima iweke wazi, tunaweza tukawasiliana kwa lolote lile. Mwanamume huyo. Sasa akamwambia min yarani adui, ataniona.
Qalat, Muhammad bin Humair bado anafanya wema, asema fashiltu tamri, nikamfunika, yani kama vile alichuchumaa ili kumfunika. Wa qultu, nikamwambia ile nyoka, udkhuli baina tamri wa batni, ingia kati ya nguo yangu hapa nilipokuficha na tumboni kwangu, yani nguo na tumbo, ina maana tumbo litakuwa wazi kwa yule nyoka. Qalat, yule nyoka akamwambia, yarani adui, ataniona. Sasa nikuficha wapi? Nyoka huyo nikuficha wapi? Qultu laha, Muhammad bin Humair anasema nikamwambia yule nyoka, fama alladhi asna'u biki, haya wema gani nikufanyie baada ya hapo, unataka ulinzi gani? Qalat, akaambia yule nyoka akamwambia Muhammad bin Humair rahimahullah, in aradti au in aradta istinaa alma'rufi, kama unataka kunifanyia mema, faftah li faka hatta ansaba fi, nifungulie kinywa chako niingie mpaka tumboni, hawezi kuniona. Ndugu zangu katika iman, huyo ni nyoka, umfungulie kinywa aingie tumboni. What is the next? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.